Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Kama kawaida niko bie kama GSM Cola.
Vizuri kabisa.
Na mimi niko bie vile vile. Au GSM Water. Kata kiu na GSM Water, na mimi niko bie na kata kiu.
Na unakata kiu. Sawa Bwana Uchebe, leo ni siku ya Yanga Soccer School ambayo limefanyika hapa viwanja vya Muhimbili. Kwanza hiki kinamaanisha nini kwa Young Africans sasa hivi kuwa na Soccer School? Nini taswira yake kwa wewe influencers?
Yes, of course ni kitu kizuri na inapaswa kuanza kupongeza uongozi wa Young African kwa kile kitu ambacho wamekileta kwenye nchi yetu, na hii inaonyesha ni taswira namna gani. Tumeona tumekuwa na uhaba mwingi wa wachezaji kwenye national team. Tunafika wakati tunaandaa michuano kwa mfano ya Chani, tuna AFCON na nini, lakini tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu hatuna aina ya wachezaji ambao wanaweza kusaidia taifa. Wanasema kipaji halisi kinaonekana toka kiwa mdogo, na ndio maana sasa hivi wamekuja kwamba tusianze kumfundisha control ball mtu akiwepo uzeeni, tuanze kumfundisha mchezaji control ball akiwa mdogo. Ndio maana hii program inaenda kuanzia miaka 11 mpaka 15, lakini baada hapo kuna under 17 ambayo ya kawaida ipo, under 20 ipo na nyinginezo. Umenielewa? Lakini for this time Yanga imeenda mbali zaidi kwa faida la taifa na kimataifa. Umenielewa? Au tuseme kidunia kiujumla. Kwa nini viongozi wameona hilo? Wamejieleza na wamejipambanua wazi. Wanataka kulisha dunia watu wanaojua mpira. Wanataka kulisha watu wanaojua nini? Mpira. Kwa maana sisi tunaenda sasa kuwa source ya watu ambao tunazalisha watu wenye vipaji vya mpira. Na sisi niseme baada, msije mkashangaa baada ya miaka hii project ikaa sawa, baada ya miaka 5, 10, 15 au 30 tuseme, umenielewa? Yanga ikaondokana kabisa na ukata wa wachezaji, ikawa na wachezaji hatari machachari waliozalishwa na klabu yetu kutokana na hii Youth Yanga Soccer School, kwamba tayari kuna watu wanaokuwa wametengenezwa au wa kuanzia miaka 11, 12, 13, 15, 17 na kuendelea. Mwisho wa siku mtu anakuja na kuonyesha talent, wewe mwenyewe una agree, yes, this is footballer. Umenielewa? Anakuonyesha, anakuofa kile kitu. Mtu unatoka nyumbani umelipa kiingilio, hujutii. Unafurahia kile kitu ambacho umeenda kukipata. Just wow, mimi niseme tu chini ya Engineer Hersi, GSM mdhamini wetu ambaye anaendelea kuona kwamba namna gani ya kuweza kukuza mpira Tanzania, Afrika na kwa dunia kwa ujumla, lazima wapewe maua yao.
Kwani kuna utofauti gani Uchebe kati ya academy na soccer school?
Mimi
Maana kama ni academy wengine nao wako nazo na vipaji vinaanza kukua bado wakiwa wadogo, lakini kwa upande wa soccer school kuna utofauti gani? Maana watu wanachanganyikiwa kidogo.
utofauti lazima uwepo kwa sababu tunavyozungumza academy siku zote tunaweza tukasema academy inaweza ika range maybe ikaplay kuanzia miaka 10 na ngapi, tuseme chini ya, yani tuseme mara nyingi unakuta imechukua under 17, under 15. Umenielewa? Yani imechukua 15 above kuendelea, ile tunaita nini kama academy. Tumeona Yanga Academy ipo, Simba Academy ipo, Azam Academy ipo, lakini je, kuna shule ambayo inafundisha mafunzo maalum mpira? Yaani kuanzia miaka 11. Unajua kumfundisha mtoto miaka 11 akaanza kujua principles za mpira ni kazi nyingine. Umenielewa? Academy unamfundisha mtu ambaye anaelewa. Yaani leo hii tunasema tukichukulia mfano academy kuna Abraham Morris, kuna kina Dickson Job, kuna Dickson Job, kina Kibwana Shomari, lakini tunakuja tunaangalia kina nani? Akina Msheri, umeelewa, kina Kibabage, kina huyu tuliyempeleka Israel Patrick Mwenda, wale ni academy. Umenielewa? Lakini tunataka sasa hivi wanaotoka yani miaka 11 original, kwamba huyu tunamuona, mimi nimeamua mimi kwamba mimi ni mzazi, nina mtoto, ninaona na kipaji cha mpira, nampeleka kwenye hii shule, kwamba huku sasa naanza kufundishwa. Miaka 11 anajengwa kimpira, miaka 12 anajengwa kimpira, 13 anafika 14, 15, kuna academy yoyote inaweza kumchukua kwamba bwana tunataka tunamuona. Academy unaweza ukatoa mchezaji kwenda hata national team. Umenielewa? Lakini kwenye soccer school huwezi ukatoa mchezaji wa national team. Na pia ukiangalia target ya Yanga Soccer School, target yake pia kuanzisha mashindano ya watoto. Umenielewa? Maybe watafuata private, watafuata nini? Private, tunafuata government school, zile tunakuwa tuna compete nazo kwa ajili ya kulinda kipaji cha mtoto, na mwisho wa siku ana improve katika soka, anakuja kusaidia national team na mataifa mengine kwa ujumla. Na hii sio kwamba tunakusanya Tanzania peke yake, hata nje ya Tanzania anaruhusiwa kuleta mtoto wake.
Uwepo wa Pitso Mosimane hapa kwenye tukio la Young Africans kwenye uzinduzi wa Soccer School kuna ashiria nini kwa Young Africans na kwa taifa kiujumla, hasa hasa kwenye michezo?
Yes, wao, kwa sababu nimesikiliza vizuri sana speech yake aliongea Bwana Mosimane. Ameongelea kwanza, kuna kitu ambacho amenivuta kwamba ni mtu ni mbobevu wa masuala ya football. Alishaikuwa kocha wa timu kubwa, alishaikuwa player, lakini pia katika swala la kocha amezunguka vilabu vingi duniani kwa ajili ya kujifunza nini kuhusiana na mpira. That's why ameipongeza klabu ya Yanga kwamba hiki walichokianzisha wameenda mbali zaidi. Kwa Afrika inawezekana the first one. Umenielewa? Ila kidunia tunaona Bundesliga wanafanya hicho kitu. Ndio maana ninakuja kupata ufahamu wa kwamba kwa nini Engineer Hersi alichagua Bundesliga tukawa cooperate nao au tukawa tuna collaborate nao kwenye baadhi ya vitu, ndio tunaona tayari nakuja kuzaliwa nini? Soccer school na vitu vingine vinavyoendelea ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwanza kuja kwa huyu kocha Pitso nani Mosimane ni jambo la heri, ni jambo zuri. Atatushauri kwa mambo mengi na ataihudumia klabu yetu hasa kwenye Yanga School, Yanga Soccer School kwa vitu vingi sana. Naamini vipaji bora vitakuja kuzalishwa na taifa litanufaika, Afrika itanufaika, dunia kiujumla itanufaika. Na kila mchezaji atakayetoka hapa ataenda kuwa balozi kwamba nimesoma Yanga Soka. Huoni kwamba Yanga tunapiga hatua? Baada ya miaka 20 mbele tunakuwa wapi? Yanga inakuwa inazungumzwa duniani, lakini wenzetu wanakuwa wengine wanakuwa wanazungumzwa labda mikoani. Tutakuwa na utofauti. Kuna mmoja anakuwa anazungumzwa duniani, mwingine anakuwa anazungumzwa mikoani. Lazima tuseme wao wao kwa kuja kwa huyu kocha ndani ya klabu yetu na alivyoeleza speech yake, mimi nimependa.
Nini ambacho vilabu vingine vijifunze au huenda vikafanya zaidi ya Young Africans kupitia hiki mlichokifanya, wao ikawa ni motivated? Nini ambacho unaona wangepaswa kukifuata?
Mimi nachofikiri kwamba vilabu vingine wasiwe na viongozi wavivu. Wakubali kupokea knowledge kutoka kwa watu waliofanikiwa. Kama alivyofanya Engineer Hersi. Engineer Hersi amekubali kupokea knowledge kutoka sehemu za watu waliopiga hatua kifootball. Nao pia viongozi wetu wa Afrika wasiwe wazembe, wasiwe watu wa kulala. Yanga wanaweza viongozi, naweza nikasema tunakoelekea, naweza nikaamini hata shirikisho letu la mpira linaweza likaja kupata elimu kutoka kwenye klabu ya Yanga.
Yaani mamlaka yenyewe ijifunze kutoka kwa Young Africans.
Si dhambi. Si dhambi. Si dhambi. Kwani mtoto ukizaliwa na ukajua njia za kuwa tajiri na ukafanikiwa, huwezi ukafundisha mzazi wako kwamba namna gani baba unaweza kufanya biashara?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwani mimi Yanga nikifanya vizuri zaidi, mataifa yakanitambua, Engineer Hersi hawezi kufundisha bodi ya ligi, TFF, viongozi wale wakaja kujifunza namna kuendesha soka.
Lazima tushauriane.
Hey, yes. Umenielewa? Kwa hiyo sisi naamini Engineer Hersi kuna one day I brave ata transfer knowledge kwenye shirikisho letu la mpira Tanzania. Kama atapeleka kule maarifa hayo, tambua kabisa vilabu vyote vinaenda kunufaika. Kwa hiyo kama vilabu vitaenda kunufaika, atakayekuwa ame transfer information za football ni nani?
Yeah.
Engineer Hersi chini ya klabu ya Yanga. Yeah. Kwa sisi naamini kwa haya yanayofanywa, siku zinazozidi zinavyokuja, mimi naamini Yanga itakuwa ni moja ya klabu ambayo inatakiwa itoe mafunzo kwa vilabu vingine namna ya kuendesha mpira. Na pia hata shirikisho letu lisichoke. Kuwa mzee sio kwamba ndio mwisho wa elimu yako.
Kuwa mzee sio ndio mwisho wa kupata ujuzi. Njoo ndani ya klabu ya Yanga utapata ujuzi.